Hello and welcome to A Thought in Time podcast. I am Folie Naj.
And I am Likha, the Drama Emperor.
We invite you to be part of great conversations that will steer you into the journey of learning, unlearning, and relearning in a more awesome way.
Listening to this podcast will have you automatically light the mental bulb and go, oh, I see. It begs you to ask yourself for the contribution in your own learning process, as we call it,
A Thought in Time.
a place where your random thoughts matter.
What's up, guys? Welcome to another episode of A Thought in Time podcast. Just assume that we are doing okay, despite having a blackout for the better part of the day. So just assume in this our country that, yeah, we are okay. So one of the topics giving Zim Zim, but mainly for me, it's giving South Africa.
It's giving what?
For people, it's giving Zimbabwe.
Yeah.
But for me, it's giving South Africa. So one of the topics that we were to discuss was there has been an uproar, U-P-R-O-A-R, that one, that one, that one.
April. April. April.
On the media or on the internet or across the webs, and the conversation has been about TikTok and banning TikTok. Okay? So hiyo ndo tutajadili. Sijui hata venye tutafika hapo. Hii haitakuwa seamless. Unaona hii hadi nimeintroduce topic. Hii haitakuwa like normal conversation. Itakuwa like our usual style, but inaweza kuwa like our usual style, but sasa haija flow tu, like we have chosen this particular topic. So yeah, my dear beloved co-host ako sawa. Tumesema saizi hatu digress kumuuliza how she's doing. She's okay, stima imerudi, so she's fine.
Wewe stima haijarudi kwetu, imepotea.
Yeah.
But I'm good.
Okay, fine. So at least itakupatia time frame yenye unaona hiyo siku yenye Kenya, acha tusiseme Kenya. Okay, but already mnajua tuko Kenya. Hiyo siku yenye kumekuwa na blackout in the country, hiyo ndo around the time yenye tumerekodi episode. So yeah.
Yeah. So TikTok inaweza kuwa ishakuwa banned ama wame throw away the banning whatever, please.
Yeah. So kunaweza kuwa na lot of developments around it, but at the moment with the information we have, these are our thoughts.
Mm-hmm.
Okay? Go ahead, my dear beloved.
And do what? Go ahead and do what?
Go ahead and tell us, are you for TikTok being banned or are you against TikTok being banned? Because, okay, wacha nipeane a clear picture. Between the two of us, we uko more TikTok savvy than I am. I don't know much about TikTok. I don't even have the app. Actually, the only time I have the app ni time yenye naenda kupost A Thought in Time podcast, which has only happened once. So, which tells you that tuko hadi TikTok. So kama haujatu follow uko, why are you sleeping? Surely. Why? Why would you do that?
Why?
Na uko TikTok 24/7.
Why? Why?
So, yeah, go and check out our content.
My God. Oh, Jesus.
And it's good content. It's well edited, well crafted, well thought out content.
Amazing. Mm-mm-mm.
Utafurahia hata wewe ukiangalia. So,
Will make your day and your week and your whatevers.
yeah. So,
Unajua what's funny ni ukisema hauko TikTok na kuna some people older
Wenye wako TikTok.
but hawajui the niseme dynamics. Kwa leo nilitumia kwa other episodes. Sijajifunza vocabulary leo, mutulie.
It's okay.
The waxing.
The working.
Imekataa. Working. Working is the term.
The working. Uh-huh.
Wako tu hapo. Wacha kabla niendelee. First of all, mi niko against the ban. Yeah, nikikuwa against, nikikuwa for ni kama na support wa ban or niko against. TikTok is a platform. Na juu wanasema wanataka kuban ni because of some illicit content zenye sijui ati at some wee hours of the night, time yenye night runners wana run huku nje, kuna watu wana run pale. Yeah. So night runners have moved away from, sometimes pia night runners wamekuwa digital.
Wachana na night let them be, please. Let them be.
Anyway, nasema, oh, sasa walikuwa na ban TikTok because of, or wana propose ikuwe ban kwa sababu at certain time kuna watu wanafanya explicit content.
Wana propose ikwe ban.
Explicit inamaanisha ni zile zenye wanaeka rated 18.
Na unajua, okay, the first time ulisema illicit content. Is it the same as explicit content?
Ni explicit. Ona, sijui illicit nini, kama illicit brew.
Mi sijui, wewe ndio ulisema na hata nilikuwa nataka nikuulize what's the difference between illicit and explicit?
So illicit ni illegal.
Ni pombe. Oh.
No, na guess nimeitwa from illicit brew. Unajua ile inaitwa
Oh yeah. Juu sasa illicit.
like English, we are both writers. Venye unaweza borrow a word from there, alafu kuja uijuxtapose there, siwezi jua, lakini ni, but mostly ni because of explicit, which sasa umefanya siwezi jua inamaanisha nini, but najua kenye wanamaanisha, but sijui meaning ya explicit.
I get Okay.
Explicit content that are rated 18 na wanaenda live. Sijui ni saa ngapi huko usiku tu, sisi tumelala bana. Sisi tunajenga nchi, wenye wanapaka rangi ndo wanakuja hiyo masaa wanaenda live.
Uh-huh.
So mi ninaona, first of all, mi sijaiona hizo vitu, like sija experience that on my TikTok. Sasa sijui inaenda na algorithm ama ni watu najua. Sasa point yangu ni kwa against juu ni platform like any other. Pia hapo X, hiyo app inaitwa X, vitu zingine nimeona I can't unsee. Pia kwa Instagram sijaona. Siwezi jua. But wezi ban kwa sababu some people wameamua ku earn money from that. Point yangu ni hii, if unapata ku access huyu mtu ameenda live, ako nude or whatever, I think kama hutaki kuona unaweza block, umute. There's a way unaweza fanya usipate hiyo content. Hata unaweza unfollow kama unamfollow. But mtu kukaa kuja kusema
So, okay, so question yangu ni only, so hii content iko only during lives, like any other time?
yeah, the last one.
Like see, it's not like uki scroll you can see it.
Yeah. Haiko
Kwa feed.
kwa main, kwa page. Ukienda kwa page hata utapata some ana promote other stuff, but I think ikikuwa live ndio anaenda. Ama iko kwa post, najua siwezi jua, but sijasikia mtu akisema iko kwa post ama mi wana most of them wanasema oh live live live, na mi hata nikienda hiyo live sio nyingi, sijui hao watu wanatoa wapi watu hao.
Wrong timing. Clearly unaendanga wrong timing. Unaendanga hizo masaa zenye wamesema.
Juu mi najenga nchi bana,
Thank you.
najenga nchi.
Okay.
Na wewe uko side gani?
So
Are you for or against? Lakini tena uko TikTok.
I can't be for something or against something na si yuko on that platform.
Hauko.
First of all, hata sijui venye ina work. Okay, najua naelewa venye ina work.
Oh damn.
Lakini unaona hata hapa ukijaribu kuniambia sijui oh stitches what, I don't, if you, please, I don't know. Naonanga tu like, so for me najua ni hizo ma okay, ma snippet nini nini hizo za motivational speakers, what unaona hapo ka logo ka TikTok. So I don't know the workings of the whole app. But so okay, sasa kukakuwa na another conversation of, I think you are Mr. President, our Mr. President was to meet with the CEO. Mbona acheka? Mbona acheka? Nataka tu ni make ikuwe personal kwa sababu alafu sasa nikakumbuka the way people can start overthinking.
Juu umesema you are.
Ikuwe like, kwani you don't recognize? Of course I recognize him. Venye alikuwa a meet up na CEO wa, I think, TikTok. Sijui kama alimmeet. I think that's what was supposed to happen. Alimmeet?
Yeah. Siwezi jua, sijasikia.
Okay.
Alimmeet. Maybe tutajua after.
Not sure.
Yeah, same.
But okay, mimi the only, kwa this whole conversation venye imekuwa ikiendelea, I'm not for or against anything with regards to it, but I think there's one thing yenye hadi we ulisema that, okay, sasa nitaparaphrase kenye ulisema using something that someone else said. Kwacha alisema you cannot legislate morals, right? So you know it's good or you but huwezi kaa chini ukaanza ku make rules around how I will act morally, but unaweza create hizo, unaona hizo restrictions hizo, si kuna venye watu wa IT wanaweza make kitu ikuwe like you cannot access this because you are 1 2 3, you cannot access this, or if you even do that unakuwa banned, unakuwa like unatolewa kwa hiyo platform.
Wow.
I think mimi hivyo ndo kenye alisema, and that I agree with. I don't think it's fair to throw away the whole app juu I think ni a source of income to some people. Hiyo ni kama closing a whole industry. Ni kama kufunga, the best example nataka kusema ni kama kufunga Mumias Sugar. That is the only word I have. Ni kama kufunga Mumias Sugar. So
You can see where your interests are.
I think banning the app ni kama kutoa ka part-time job kamsi. Sisemi necessarily hawa watu wenye wanapromote hizo vitu. I mean mtu mwenye legitimately anapata pesa yake from skits, from hizo ndo thoughts zangu. So yeah.
Mi naona I agree with your thoughts. Juu hata the Bible inasema aje, if your hand causes you to sin, you chop off that hand.
Yeah, you don't kill the whole body.
Yeah, you don't kill the whole body, just chop off the hand, chop off the eye. Na hata kuna I think ni juu anaenda live, juu sometimes huwa naona mtu akicomplain, wamereport page yake, wamereport, na wakikureport TikTok, venye naelewa wakikureport wana TikTok nikaa inakuban, but inatoa like inakublock wa view ni kama kesi pia wana community guidelines. Sasa ndio waone kama venye mtu ameripot. So hii watu wakisema, I think ni ile tu watu husema, but hakuna mtu ameenda kuripoti hiyo page. Wanabambika, wacha wasijifanye. Juu naonanga watu wakicomplain, mtu anakuja anasema oh, sijui alisema hii, alafu amekuwa blocked kwa sababu I follow community guidelines. Hata Instagram si kuna so, kama haujaripoti hiyo page, huwezi kuja uanze kusema unajua hii masaa ni nini.
Oh, yeah.
Tena kuna the other side, unless tena huyo mtu ni minor. Juu kama mtu ako above 18 anajua kenye anafanya.
Yeah.
Ni mwili wake. So badala ya ban waone venye watafanya regulation. I agree with the person who said you can't legalize more. Sasa utailegalize aje?
Not legalize, legislate. You can't put rules up.
Legislate.
Yeah.
Legalize. Kila saa nikisikia legalize nadhani tu ni ban. Anyways. Oh my God, legalize. Whatever.
Hii episode iko na a lot of mihadarati. Please hebu achana. Mara o chana, mara o illicit brew, mara o bangi.
Sasa kwani naitana wako ni watu wa mihadarati. Vijana tuache mihadarati. Vivi vijana. Lakini naonanga, wacha nisiseme hiyo kwa podcast. Wa? Sorry.
Okay, fine. Yeah. Another conversation that has been what?
Hii haijakuwa very massive, so kama hu watch news probably hujaisikia. But there's also a suggestion of kutoa certain topics. Ni kutoa certain topics ama ni the textbook? I think the textbook, okay.
Ah, si ni just a topic.
Acha niseme hii story vizuri. No, kwa sababu okay, so there's a textbook ya primary school yenye inafunza about sexual reproductive health, and one of the things that one of the topics, subtopics ni contraceptives, right?
Yeah.
And so people are against a certain group of individuals iko pia affiliated to the church, wako against children being taught such things at a young age. Wanasema ni kaa inawa corrupt because instead of being taught abstinence, ni more of unafunzwa contraception, like, so yeah. What's your take on that?
First of all, wakati nilisoma, which is not long ago, just recently. Even tulisoma reproduction.
Yeah, last week.
Yeah, last week too. Lakini hatukusoma contraceptive. Na mi sikumbuki tukisoma primary.
Really?
Siwezi jua.
Tulisomea wapi contraceptives?
High school.
Which topic?
High
Juu kwa nini kichwa yangu inaniambia answers ni abstinence alafu
reproduction. Be faithful. Hujajua hiyo si ilikuwa ABC.
Yeah.
Abstinence, be faithful na contraception. Whatever.
Yeah.
Okay. Primary sikumbuki tukisoma hizo contraceptive or whatever. Alafu information kumekuwa na a lot of, hata mtu mmoja ikikuwa inakuwa a lot, wacha tu nisiseme hivyo. Teenage pregnancy imekuwa rampant. Not my words, the TV words. Na ukichunguza sana ni because they don't know. Na ukikuwa mtoto kitu yenye haujui unapenda kuichokora. Mi nina kabla niseme my points, nina 2 points kusema before I make my suggestion.
Kutoa doubt. Your main point.
My main. Number one, kwani how trust your children ama how trust kama teachers ama kama body, the whole body, how trust watu una uko nao that unaweza guide into the right path yenye unaona ukiwaambia kuhusu hizi contraception wataenda kujaribu. Kwani you think you wezi wa teach better? My the word. Number 2. Sasa hata number 2 imepotea. Number 2 ilikuwa inaenda kusema nini? Mbona sikuandika chini? Point yangu ya pili ni huwezi jua, how do you measure the right age? Juu ukikaa useme huyu mtoto akifika hapa, hii si right age. When is the right age? Juu a lot of saa zingine nikisikiza stori za watu unapata mtu anasema alikuwa molested akikuwa certain age nini nini, but hakuwa anajua. Na hakuwa anajua je because there was no information. Which means when kama hakuna information inamaanisha watoto watakuwa exploited. Juu kuna mtu obviously ana know better. Mi naona kwangu sasa ndio inakuja hapo. Mi naona isitolewe, iko better hivyo. Heri ajue choice yake ikuwe based on nilikuwa najua hii inawaki inawaki inawaki, mi nimechoose hii, kuliko ame stumble into that. Hata wezi have conversation juu hajui.
Hajui.
Yeah. Is it, mi si, okay.
In fact, not even that they have conversation. In fact, anakuwa misinformed, right? First of all, you know nothing about contraceptives, okay, and you are a child.
Word.
And then umepatana na mtu mwenye anakuja kukufeed all this wrong information, kwambia imagine tukifanya hivi, nothing will happen, imagine what, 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 what. But then you don't have the information. So you take that person's word and then you act based on information ya huyu mtu mmoja, sababu hujakuwa educated. 'Cause also akisema ni kama Ni kama kuwa exposed too early, right? But as early as mtoto akiwa mdogo, people are for kwanza kumwambia ni sijui nipeane example aje. For example, kama periods, I don't think unafaa ungoje mtu afike hiyo age akuja akwambie, "Oh, I'm experiencing 1 2 3," ndo anze kumwambia, "Okay, sasa ndio umefika 15, hivi ndo unafaa ufanye." I think better it's good for you to have the information than for you not to have it, venye tu umesema.
Yeah. Heri hata
So I don't know, but then I also get them. I also get them. But also me getting them itakuwa ni kaa ku ni, so what they are trying to do ni kama trying to shield these children from knowing certain things at a certain age. But does it work?
And then
Does it work? Kwa sababu again, venye umesema, kuna a lot of teenage pregnancies, kuna a lot of wrong information yenye iko out there yenye hawa watu wana consume. So what is the better way of consuming it than being taught in
the right instruction.
exactly, kukuwe na a whole structure around it, because I don't think teacher akiwaambia hizi ndo the forms of contraceptives ama hivi ndio ni example nilikuwa nataka kutumia ni a lot more. Wacha tu tuiache. Sidhani akiwaambia ni hivi, anawaambianga you can go and try and then try and use it and then see if it works.
Yeah.
I don't think that is how you lead a student.
Kwanza nimekumbuka tulisoma high school. Juu umesema contraceptive nikakumbuka kweli mwalimu wetu ambaye alituletea some examples za contraceptive na ilikuwa pro. Hadi tulionyesha by the kutumia, unajua?
But is it better to be on the know ama is it better for us to pretend that these things are not there?
Na heri ukuwe on the know kwa sababu hata tuki okay, siwezi jua, but I think I remember tulisoma tukiwa form 3 kuhusu reproduction, na by the time tuko form 3, I think hata tukikuwa form 1 kuna mtu alikuwa pregnant already. So hakuna age unasema sasa mtu
Appropriate.
venye umesema, hata mi najaribu kuelewa, najaribu kushield kwa sababu ni kama kusema ukiwaambia kuhusu hizi vitu ni kama mwapee go ahead kufanya hizi vitu, but
Exactly. So let us protect them from these things.
at the same time wezi
Also considering also unajua ni church na church mainly ina advocate for abstinence. I don't think kuna church inakuanga go and use contra. I've never met a pastor mwenye anasema hivyo. So I think standpoint yao ni more religious than kwa ground.
But na si kila mtu afanye kazi yake. Juu tumesema ilikuwa ABC, so when the religious people take A, waache watu wa C wafanye C. Wezi kuwa at A alafu unaanza control C. Like your job is A, preach abstinence, preach it, fanya kenye unafanya, kama ni lessons, ni content unatengeneza zikuwe based on there.
Very true. Yeah.
Alafu achia teachers juu anafanya kuhusu contraception, let them handle that. Unajua saa zingine unaweza dhani ni kama kuna competition.
Na hata funny thing, si ati teachers wanafanya contraception peke yake, they also teach abstinence.
Yeah, ndio nasema huwezi kuja ukasikia vibaya juu una feel, wacha niseme una feel hauko allowed kuongea kuhusu contraception juu uko wewe ni religious person, but huwezi kuja uattack mtu mwenye job yake ni kufunza other things. Huwezi kuja useme juu mimi ninajua hii. At the end of the day hakuna right age. Nani anajua?
I think hata alikuwa anasema ni textbook ya class 7. I think so.
Wow! Na sisi tulisoma tukua class 6 reproduction. Class 7 wamepewa a year later. It's nice.
Okay, first of all, unajua kuna a lot of textbooks in the market. So but hata hiyo textbook yenye walikuwa wanaongelelea si Si, I don't think ilikuwa KLB. Ni this other textbook.
Si government.
Basically, yeah.
Si
So
inaitwanga government ama inaitwanga nini?
mi sijui. Najua tu inaitwa KLB. Najua tu hizo za gava zinakuanga KLB. Za Kenya Literature. That is what I know. So kama si KLB, najua ni any other person ameandika, but inaweza kuwa published by again any other person. But not affiliated with the government.
Na sasa mbona ufight kitu yenye haiko? Unajua saa zingine.
Okay, first of all, you can fight it kwa sababu in most schools, by the way, wanakutumanga hizi textbooks zingine other than KLB. Because kwa shule, chances are they will provide the KLB, but then this other version, except for high school, ndo utapata zikiwa library. These other versions, unaambiwa go and buy, go and tell your parent to buy this textbook, go and tell your parent to buy such and such a textbook.
Na before upublish, okay, umepublish, but before waseme hii unaweza itumia kama secondary whatever, si lazima imekuwa verified? Ama unaweza chukua tu textbook yote mtu ameandika useme tutumie hii? Si lazima kuna ni KICD, si lazima kuna hiyo stamp mtu amepitia through akasema it's okay? So
I think so, I'm not sure.
alinasema it's okay kuifai, but nataka kuonyesha kuna procedure, kuna watu wamepitia. Oh, by the way, unajua hata kuna book ilibaniwa juu ya hiyo, ni kitambo, sikumbuki vizuri. Asante, kulikuwa na a storybook na ilikuwa, I think, ilikuwa inaongelea sex ama rape, either of the two. Sasa wazazi waka complain, sasa ikabaniwa, ndio watu wakakuwa like, instead of banning, mbona tu usipeleke to a certain grade, badala ya kusema hii book itoke market, juu hata mi naweza isoma hiyo kitabu sahii, like instead of banning the whole yeah, whole work ya mtu, itoe tu kwa hiyo grade wamesema, juu ni zile vitabu zao ukikuwa class 6 unaweza soma hii.
Yeah, juu for over 18.
Toa from class 6, put it kani class 8, put it kani form 4, juu saa zingine pia wazazi wanakuwa too much, oh, nini nini, na unasahau.
By the way, juu inakwanga progressive. Hata ukianzanga math, unaanzanga 1 plus 1 what what, alafu unaekewa 1 plus an empty box is equals to 3, alafu ukifika time unaanza kufunzwa algebra, alafu ukifika time unaanza kuambiwa haya, fanya integration, haya, fanya calculus.
Hey.
You get kuna there's a progress, kuna indo foundation. I think that's what we are missing. Ni juu wewe hujafanya kazi yako kulay the foundation of this is how it should be, such that mtu akiintroduce topic ya contraception but huyo mtoto hana foundation ya abstinence, inakuwa like ehe, inakuwa conflicting. So venye tu umesema kila mtu afanye kazi yake. We ni pastor, we ni teacher, we ni parent.
What? Your
Guide your children. Not even your children, even your neighbors' children. Like just guide the people.
Alafu, believe in them, believe in them, si ati usidhani juu anafunzwa, juu hata hiyo ni kufikiria negative about your, okay, sijui kama hiyo ni negative, but ni kufikiria na positive thing about your children. Unaona mtoto akifunzwa kuhusu contraception ataanza kuengage in this stuff, mbona tu sione atakuwa na hiyo knowledge, anaweza as in, ukiangalia point yao wanasema usiwafunze hii age watajua hivi vitu, nikaa kusema unajua akijua atafanya hivi, mbona usi trust ni information. Hata tukijua parts of an insect, kwani tutaenda tuidissect? Ni information tu.
Tunaweza enda to dissect though. Si watu walikuwa wanashika dede.
Yeah.
So
Ah, my God.
dede ni grasshopper for those of you who don't know.
Wow, unajua sasa utawater down your point nimesema ya kutrust. Nani yandaku? Kwani mna dissect alafu mna name parts?
Mi nimesema tu there are, tuache kukaa nikaa. Unajua venye unasemanga if you don't learn something in the right way, you are bound to learn it some other way.
Tuko tu.
So why don't we, is it better for a person to be taught by a credible individual, right? Ama is it better for Our students waende wakae chini wajitafutie wenyewe, they learn on their own ama they learn from the internet? Because also with this age, again, with how the world is set up right now, sidhani there's only so much you can do to shield a child from certain things. There's only so much you can do. And the biggest part that mtu anaweza fanya, I think, ni kuempower your child with knowledge. Kukua like hii kitu iko, hizi vitu zufanyika.
Rules.
The same way unatembeanga unaambiwa usipande gari ya mtu. The same way ukitoka shule unaambiwa ukitoka shule unakuja straight home, right? Ni kama guidance, ni kama caution. Because sasa ukose kumwambia alafu mtu amuite kwa gari. Do you get? Sasa ukose kumwambia, oh, this is what is, alafu mtu akuje na wrong information about contraceptives, alafu I believe that nini, so who is to blame?
Na agree na venye umesema kwa sababu usipo wainform watakuwa misinformed. Na ukisikia hizi story, I think ukisikia mostly teenage pregnancy inakuanga like aliniambia hivi, aliniambia hivi, aliniambia hivi.
Yeah.
Na ikakumbusha quote ya Chimamanda Ngozi Adichie, lakini aliandika kwa kitabu. Sijui hiyo kitabu ni Half a Yellow Sun, I think. Sema education is a tool to use, sijui something na exploitation. Education inakusaidia kuknow when you are being exploited. And it makes sense when umesema juu huyu mtu akikuwa na information atajua huyu unani exploit. This information ni kaa tools, ni kaa weapon. Hakuna mtu atakuja amwambie this and this, na hata akimwambia this and this already ako na backup ya kusema he hivi na hivi na hivi. So I think
This is what I know.
hawa wenye wanakuja wasema waitwa, I think pia wako na kila mtu ana role yake.
Yeah.
The word ni dispute. Nika kusema kuna mtu afanyi kazi yake mwenye ali verify. Obviously si mtu mmoja, kuna people, a group of people walikuwa wakasema hiyo textbook ina work, wakagauge age, wakasema inaenda class gani, hao watoto wako which age, yes it's okay. Nika kusema hawa watu hawafikiri, you know better. Haki kweli inaenda. Watu wamekuja wakasema it's okay, sasa you do your part, wacha kila mtu afanye role yake, hatuwezi fanya kila mahali. Sasa kama example ya religious people, utoke pulpit uende classroom, nika unataka kusema teacher atoke classroom akuje akufunze venye uta preach, aseme kwanza leo siku una preach kuhusu this and this kwa sababu this is not the right age, angalia congregation, this congregation, this is not the right, ni kaa wanafanya hivyo.
Oh yeah.
So kuna watu wa huko, kuna watu wa huko.
Yeah, by the way, do some of the things that people preach kwa congregations, kuna kwanga na okay, anyway. That is very controversial, so let me just not say. But
Niambie hiyo controversial.
no, I don't want.
Ah, my God. Si we empower me.
But the same way, no, but the same way they can talk about marriage stuff na kunapo mtoto amekuja kuambia mamake anataka maji.
Imagine. Ah, hata kuna wengine.
Not that what they are preaching is wrong, but huyo ni mtoto mdogo. Sasa ukimwambia, oh, treat your husbands like ABCD, okay, acha tu niache. But okay, me I'm not on that one, me I'm not for banning. I think venye umesema kama wanaona it has been introduced too early, wanaweza isongesha a class or two higher.
But hao mbona wanaona ni too early? Juu
Oh, but sasa ndo nimetoka kusema, but it's also some things, it's not about being too early or too late.
Too late.
Better to equip. I think the way they need to look at it is we are equipping them with such and such knowledge. Juu idea yao ni when we equip you, you will go and try. Hiyo ndo idea yao.
Trust.
So yeah.
They just don't trust these people. Wanasema, oh, sasa ukiwaambia wataenda, mbona usitrust asiende? Alafu tena Venye umesema dunia ina change na technology. So you have to keep up with how you present issues juu ya venye tena dunia inaenda na ina evolve. Juu kwa class 6 tulisoma reproduction. Maybe wameona wa introduce as early as that. Mbona from class 6 ukae hivo until form 3 ndo sasa wakuambie kuhusu contraception. Maybe wameona that gap is causing more harm than good. Sasa huyu mtu akaona wacha tu tuiweke hapo, mtu akisoma kuhusu reproductive system asome kuhusu maybe okay, hatujajua hiyo textbook inasema hivi, maybe wana peruse through, then form 3 unaisoma in more details.
Than good. Dead.
Pia ina depend venye tu unasema context, pia ina depend what is there. Kwani wameenda deep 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 ama like ni ile tu this, hizi ndio ziko, hii inafanya hii inafanya hii inafanya hii.
I don't know. I don't know.
Well, hii imekuwa such a heavy thing. Nasikia nikaa nimefikiria sana. Hata kichwa inaniuma.
Pole sana. That's what's up. That is what has been happening. Those are the two main things that have, not main, kuna others, lakini zenye zime catch our attention. And we decided to share our thoughts on them, on it. And we will also appreciate it if also you share your thoughts on it, on this podcast, wherever you listen to, on my DM. Okay, sidhani kama mnaweza ni DM, yeah, but on A Thought in Time DMs and messages and comments. If you have a question.
Tuambie. Hata kuna mtu labda anaona TikTok ibaniwe, give us your reason, give us your experience. Lakini tena they should like follow your path, ama inaitwa footsteps. Kama hauko TikTok huja experience. Unajua ukisikia words from others, from third party, mtu anasema oh nini nini, huwezi kuja useme uban na haujakuwa hapo.
Yeah.
Ni from the word of others unless ume experience. Na tena haki kweli nikaa naambiwa watu cha kufanya kwa sababu nikisema na tena kama
Controlling versus care.
I care for them, I care. This is me caring.
Good. Okay.
Kwa najaribu kusema ukikutana na hiyo content na hautaki, you can block, you can mute, you can report. Huwezi shinda ukicomplain. Unajua kuna part utapata kila mtu daily ana complain kuhusu hiyo part, lakini hajai block the account, hajai report the account. So what are you doing? Stop feeding on it.
Yeah. I think also take an active role.
The more you feed on it, yeah, the more you feed on it, the more utaipata. Like ni kama universe, algorithm ni hivyo. The more una watch, the more itakuletea juu inajua unapenda content ya stuff. So just do away with it kama unaona.
Protect
Na,
others by protecting yourself.
yeah, na si ati nimewagombanisha. Mimi sigombanishangi watu. What have you learned?
But yeah, so what have I learned? Unlearned or relearned? The first time when I heard your news, so from their point of view, nilikuwa naona okay, ina make sense. But then right now when you explain, I think also ina make more sense. So what I've learned is that si tulie kwanza.
On which part?
My brain takes time to load. So I think it's better for us to equip individuals with information. So heri mtu akuwe na hiyo information kuliko uninformed ama kuwe misinformed. Yeah. Like there are more benefits when you are informed than when you are misinformed or when you are uninformed, basically. That's what I've learned.
Can I second? Juu hata hiyo ndio ilikuwa point yangu.
It's okay, you can copy me. I mean, usually I lead others follow. So yeah, you can. You are allowed to.
Yeah, I second your point. Kwa sababu bado hebu nifikirie. Umeisema tu vizuri. Okay, what I have learned or relearned or unlearned is I second.
We can also learn the same thing. So it's not a must ikuwe different.
Yeah.
Hata kama mtu amelearn kenye sisi wote wawili tumelearn the same thing, just second it. Just be like, yeah, I agree with you.
Unasema tu hapo. Just second. That's right, I second the learning.
Yeah. So let us know your opinion on all these topics. Ni only two topics.
Only two.
But yeah, let us know your opinion on them. What is your stand? And also, what are you doing about it? And also, if you have done something about it, but then in Japan out the way you expected, you also let us know. Yeah, so thank you so much for listening to this episode up to this part. We appreciate it. And yeah, have a week. I don't know.
Tuambia, lakini ulisema tuache. Have a lovely week. Kwaheri.
Bye, bye, bye. See you on the next one. Thank you guys for listening to the episode.
We hope that you have learned, unlearned, or relearned something.
And in the event that you haven't, be sure to stick around for the next episode for a more awesome experience.
Or better still, re-listen to this episode until your bulb is lit.
Don't forget to like, share
Subscribe and comment
throughout the episode. Bye, guys.
Adios.